SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.
Back to back updates kupitia SamMisago TV. Mimi naitwa Philbert na nikwambie tu hutapitwa na chochote ambacho kinatrend kwenye mitandao ya kijamii, kwani niko hapa kwa ajili ya kuku-updates. Kaa hapa. Jumatatu poa sana, Novemba 11, karibu kuipokea hii story kutoka kwenye ukurasa wa Instagram wa Diamond Platnumz. Baada ya kumalizika kwa Wasafi Festival, Diamond Platnumz ameonekana ni mwenye furaha kubwa sana kwa kulikamilisha hili, na ilikuwa ni mvua kubwa sana ya burudani pale viwanja vya Posta Kijitonyama, kwani mnaweza kushuhudia show kubwa na show ambayo imehusisha wasanii kibao kibao na burudani ambayo imewatosha. Na nikufahamishe tu, baadaye baadaye hivi SamMisago TV tutapita mtaani kuweza kuuliza kuhusiana na ilikuwaje au washikaji wa mtaa wameipokeaje au wameonaje show ya Wasafi Festival. Lakini nakuletea sasa hivi ambacho amekipost Diamond au amekiandika Diamond kwenye ukurasa wake wa Instagram baada ya Wasafi Festival. Diamond Platnumz alipost video clip yenye matukio tofauti tofauti kutoka kwenye Wasafi Festival na kusindikiza video clip hii hapo na ujumbe mrefu huu hapa. Usiku wa jana, hii ilikuwa ni Jumamosi kuamkia Jumapili, Mwenyezi Mungu alitubariki wa Tanzania kuandika historia nyingine. Historia ya kuusimamisha ulimwengu kisha masikio na macho yote kuitazama Dar es Salaam. Tanzania ikisherehekea ukuaji wa sanaa ya muziki wa Tanzania kupitia inayoitwa Wasafi Festival. Kwa kweli, kwa niaba ya Wasafi Media, Wasafi TV, Wasafi FM, WCB Wasafi, tunatanguliza shukrani zetu za dhati kwa Mwenyezi Mungu, serikali yetu tukufu kwa kuwa nasi bega kwa bega. Wasanii wote tokea ndani na nje ya nchi, Wizkid, Tiwa Savage, Enos B, Meddy na wengine kibao. Vyombo vyote vya habari, wadau na kila aliyechangia tamasha la Wasafi Festival kufana. Kipekee ni washukuru sana mashabiki waliojitokeza tokea mikoa na nchi mbalimbali kwa kuja kutuunga mkono. Lakini nitakuwa mchoyo sana wa fadhila nisipowashukuru wadhamini na washirika waliotusaidia kufanikisha shughuli hii. Akawatagi Peps, Targets, Star Times, Global Link, Secure Water, TZ Unforgettable, Tower, Air Tanzania, Kili Lager, WCB Wasafi, Wasafi Festival, Parimatch na washikaji wengine kibao, huku akiwa anaonyesha ni mwenye furaha sana baada ya kufanikiwa kwa Wasafi Festival 2019 Grand Finale ambayo ilifanyika pale viwanja vya Posta Kijitonyama. Una comments gani mara baada ya kuona au kushuhudia Wasafi Festival ikifanyika Dar es Salaam, huku ikiwadondosha Wizkid, Tiwa Savage, Enos B na Meddy kutoka nje ya Tanzania? Je, imewafungua kinamna fulani hivi wasanii wetu na wataweza kufanya mashow zao peke yao au tegemee nini kama experience kwa wasanii wetu kutoka kwenye jukwaa la Wasafi Festival? Drop comment yako, mimi nitacheck na kutana kama kawis. Instagram, Facebook na Twitter tunatumia jina moja tu @SamMisago. Subscribe YouTube channel ya SamMisago uwe wa kwanza kupata updates kila ambapo zinawekwa, lakini nikwambie tu uko sehemu sahihi sana. Mimi naitwa Philbert.
SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.